Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Mm.
Selo mule. Babu Sefu, ukitaka kuishi na watu, ishi na watu bro.
Vizuri ya.
Ushanaelewa bwana. Basi da, yule mjomba alivyokuwa ananipa ule usia, sasa yule nikikaa nje huku najua na ile akili, ndio maana alikuwa na ile bunduki nimeiweka Babu Sefu iwe imetulia.
Umetulia. Mm.
Lakini sasa huyu ndugu yangu huyu yani anawahaka wa kushika bunduki kwa sababu ule wizi uko ndani ya damu.
Bunju. Mm. Damu. Mm.
Ushaona Babu Sefu bwana. Nimekaa kule kwa Mr.
Sawa.
Lee nafikiria tu da. Bwana, kumbe vile vitu alivyokuwa ananieleza Biza na ndio vitu vya kweli vile.
Mm. Mm.
Inabidi hakuna kuogopa, litakalokuwa wacha liwe, kutoka na mimi Muislamu.
Kuogopa. Mm.
Ikifika siku yangu ya kufa basi imeandikwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mtaala.
Ndio maana Babu Sefu mimi nilipokuwa pale Kepu, yani ilikuwa Ijumaa lazima niende msikitini.
Mm. Mm.
Yani siku zilizokuwa zitakazokuwa ngumu hizi siku za kazi hizi.
Za kazi.
Lakini nikirudi tu home nakwenda tangu msikitini. Napiga mkeka. Maanake naona kama si leo kesho.
Kesho taondoka.
Machizi wangu kibao ameondoka Babu Sefu.
Eh.
Yaani ndio maana nacheka sana ule jamaa eti anapokuambia South Africa haiko hivyo unavyojua yeye.
Mm. Anatuongopea.
Yaani nacheka sana alafu naona huyu sijui ana akili gani. Yaani nina machizi Babu Sefu nikikuhesabia wanaweza kufika 10 walodondoka ile South Africa.
Ambao unajua wewe mbali ambao usiwajua wewe.
Siwajua mimi.
Mm.
Amedondoka Babu Sefu.
Sisi tunaonaga hapa watu wanakuja kutoka Saudi wanaletwa maiti hapa airport.
Si unaona Babu Sefu?
Nasikia washikaji wakwambia mtu fulani kadondoka.
Analetwa huyo.
Naletwa hapa.
Babu Sefu acha eti mtu akwambie basi mimi nimekaa nafikiria, mwanangu walai, nikaona da, mwana ngoja nitoe unga kwanza, nikatoa unga kwanza nikavuta ndani mule, nikavuta unga sana tu.
Mm. Mm.
Leo hii Jumamosi nimekwenda kumchukulia yule Bunju risasi.
Mm.
Mimi ambaye alikuwa anakwenda na muasa
Asiibe.
asende kuiba. Lakini sana naona kila ninavyomuasa yule mtu alafu baadaye anarudi pale pale.
Mm.
Umeona Babu Sefu?
Mm.
Sasa naona da, haya basi mwache aelekee huko anakotaka kuelekea.
Yeye kwenda. Mm.
Maana kila ukimgeuza kama vile ngarawa inayotumia upepo, yani inasukumwa na upepo unapokwenda.
Inapokwenda.
Nikaona hapo Jumapili ile naamka na Mr. Kai, Mr. Lee.
Mm.
Ananiambia, Abdul, today we go Blue Down petrol station there.
Mm.
Nikaambia okay, but you know what? I'm going to leave you there. When me I leave you there, me I'm going to the gas station. Nikaambia okay, Mr. Lee, don't worry about that.
Mm.
Serious, Abdul? Nikaambia yeah, don't worry. Anything happen, Allah knows.
Mm.
Ananiambia mashallah, my brothers. That's the things I love you, my bro. You don't keep Allah far away from you.
Mm.
Mr. Lee ananiambia ni hicho ndo kitu anachonipendea mimi kwamba Mungu simwachi mbali na mimi.
Mm.
Nikamsikiliza. Si asubuhi ile nikaingia ndani ya gari na Mr. Lee. Hao mpaka Blue Down. Blue Down, nikafika Blue Down. Mr. Lee akanionyesha nini ndani mule ofisini, hakufunga ofisini kwake, amekaacha wazi.
Kwenye gesi kule.
Akaenda yeye kaniacha pale petrol station. Yeye ndo kenda zake kule kwenye gesi.
Mm.
Sasa ile ofisi yake ile hakufunga.
Mm.
Mm.
Kaniachia ufunguo pale pale, kauchomoa kwenye holder ile, kauacha pale.
Pale pale.
Anambia, "Abdul, I leave this a key. If you want to sit inside, you can sit inside. If you want to come out, you can come outside."
Side.
Nikamwambia, "Okay, Mr. Lee." Huyo akaondoka. Ah, mimi nikaa nimekaa mle ndani. Naangalia nje kwa wenye vioo, maanake ukikaa ofisini kwake anaona zile pampu zote pale watu wanapofanya kazi.
Mm.
Nikaa nimekaa ndani tunaangalia nje kule. Nasema da, Mr. Lee. Sasa mimi katika mawazo yangu Manisefu, Mr.
Mm.
Lee huyu ana nini na mimi? Narudi yale yale mawazo, au kuna siku anataka kunitoa sadaka huyu au vipi? Tunajua bongo tuna yale zile fikra za kiuchawi uchawi hizi.
Mm.
Ndo zinaniji. Maya huyu anataka kunitoa sadaka nini?
Inakujia.
Nilikuwa nazo mara mwanzo mwanzo wakati naanza naye life.
Mm.
Alafu nikenda zile zikaniondoa.
Ile kuondoka zile.
Lakini sasa hivi ninavyokwenda nako huku naona da, huyu mbona anataka kunitoa sadaka huyu au vipi? Ah, nikasema kila kitu anajua Mungu, sio mimi sijui nitajichanganya bure nikiingiza mawazo mengi.
Mungu.
Naona Maalim Seif bwana. Basi mimi nikatoka nje nikaingia kule kwa Mansuri kule kwenye take away kule.
Mm.
Kaambia Mansuri, bwana nigeie cold drink. Kaambia lakini mimi leo sina hela. Anambia, "Abdul, even if you don't have money, my brother, you can drink any drink you want, you can take it." Sasa siku hiyo nikachukua 7 Up ile kubwa.
Mm.
Kama 5 pia ipo 7 Up, nikachukua 7 Up kubwa ile.
Mm.
Sasa nikatoka, manake Bab Seif unajua petrol station inavyokaa iko kama U hivi.
Mm. Mm.
Huku iko hivi, kule iko kama U vile. Basi nikaenda hivi nikakaa kwenye kona kule mwisho, nikaa nimekaa kule.
Mm. Mm.
Sasa nimekaa kule mpaka inafika saa 5
Mchana.
mchana. Wakaja washikaji na pick up pale pale kwa Mansuri. Hawakutaka kutia mafuta, wakaja nayo pale pale kwa Mansuri. Yaani na wale nahisi wale wanakwenda zao bichi au wanatoka bichi.
Mm.
Pick up ile wawili wanaendesha mbele, nyuma wako kama watatu na wanawake zao wako nyuma ya ile pick up ile. Basi wakaingia pale kwa Mansuri ndani pale.
Mm.
Kuingia pale ndani sijui wakakorofishana nini na yule Mansuri mle ndani.
Mm.
Katukana sana yule Mansuri
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
na akawatukana sana. Wao kana wanamtishia yule Mansuri maneno kwamba we're gonna come to skit you, my bro man.
Mm.
Don't play with us. We're gonna come skit you here petrol station. Ah, yule mwindi naye alipokuwa kadata shombe shombe wa Kipakistani huyo.
Mm.
Mama yake akatoa pampu gani ile,
Mm.
akatoka nao na pampu gani, unaambiwa akatolea pampu gani. Nikamwambia, I can start me now.
Mm.
Sasa wajomba wale walokwenda kupiga kelele kule, au sio Babu Sefu, ni wale waliokuwa wanaendesha ile gari.
Mm. Mm. Mm.
Wametoka kwenye kibini, unaona?
Mm.
Sasa walobakishwa nyuma hawa walikuwa wamekaa kwenye nyuma kama wale walioenda kwenye kibini sijui kununua vitu, maanake wanaipenda sana 2.8 Hilux, unajua South Africa wanaipenda sana ile single kibini.
Mm. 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 Ah.
Napenda sana zile za chini chini. Basi yule akatoka nao mule ndani kawashikia pampu gani. Ile risasi unachomeka risasi mbili, lakini risasi yake kama
Mm. Kidole naziingiza kwa mbio pamoja ziafu la kuvunjika leo.
unafunga lile ndogo iko kama hapa tu Babu Sefu.
Mm.
Huku nyuma anakuwa kushikia huko. Ana hiyo sometime mshamuona anampigia mtu kama bakora.
Mm. Nakumbuka siku alimpiga mtu mpaka akapasuka.
Mtu kama bakora, anaona huyu mnyonge usimtolee bundu. Basi akamtokea na ile. Yule jamaa unaambiwa alitoka mbio akaacha kuingia kwenye gari mule, au sio? Sifungua nazo. Basi alitoka akazunguka ile gari mbio mpaka barabarani kule.
Mm.
Wenzie sasa unashangaa nini, unamkuta yule mjomba kaishika ile pampu gani?
Pampu gani?
Anaongea Kiafrikaans huyo mjomba, huyo chotara Kihindi huyo. Basi aliongea pale, aliongea wale watu wote pale kwenye ile pick up, wakawa wamekaa kimya.
Mm. Mm. Kimya.
Unamsikiza yeye. Mimi nikainuka kule. Ta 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 ta, nikaja mpaka ubavu wa ile yule Mansuri yuko kule na mimi niko ubavu wa huku.
Oh.
Sasa naangalia mle ndani ya ile gari. Naangalia wote vile walivyokaa, wale mjomba yule alokuwa dereva yule, au sio? Na mwenzie wote wamekimbia wako barabarani kule.
Mm.
Sasa katika mimi kuangalia, nimeanza huku kwenye kibini nasogea sogea mpaka huku nyuma nasogea. Sasa Mansuri alivyokuwa ananiona vile nawachungulia, yeye akawa kasimama ananiangalia mimi. Kama hivi ulivyo mlango wako Babu Seif, ile gari imesimama hapa, Mansuri kasimama juu kama pale.
Mm.
Sasa mimi nikaja kwa huku, nikaa nimesimama hii njia watu wanatokea.
Mm.
Nikawa nawachungulia naangalia mle ndani ya gari. Sasa kumbe vile naangalia mle ndani ya gari, au sio bwana?
Mm.
Wale makaladi wengine ile vile naangalia nao wakawa wananiangalia. Sasa kuniangalia vizuri wananiona humu na bullet proof ile nimevaa.
Mm.
Umeona Babu Seif, mmoja sana niona na ile bullet proof nimevaa.
Mm.
Anamwambia mwenzie, "Awe my bro man. This is kak number my bro man. You can see cafe is kak number my bro man. You can see how is watching us." Anaambia mwenzie, waona hiyo namba mbovu, unamuona anavyotuangalia humu ndani ya ile gari. Naangalia fresh, na wao kuniangalia kweli vizuri, unaona bunduki yani ninayo.
Mm.
Nikamwambia, "Call your brother to come in here. Call him." Wakaanza kumuita yule ndugu yao. Muislam pia wale wanaoitwa wale. Mansur, Majid, wanawaita majina yale.
Mm.
Wale come on, come. Wanawatukana sasa. Hao waliokuwa kwenye hii pick up wanawatukana wale wenzio kule wawili.
Wawili.
Tukana matusi kinoma noma, njoni. Mnakimbia kama wanawake huko, mnaanzisha matatizo, mnakimbia kama wanawake. Njoni tuondoke. Wale wamesimama ng'ambo ya barabara kule.
Mm.
Basi wakawa yule Mansuri akaingia zake ndani, kuingia ndani wale ndo wakaja mpaka kwenye gari.
Ndani. Anakuja. Mm.
Anakuta mimi nimeegemea ile gari sasa naangalia wao.
Mm.
Nikamfungulia mlango yule mmoja wa upande wa huku ambaye sio dereva yule.
Mm.
Pup. Nikamwambia, "Get in bro." Awe my bro, I must get in. Nikamwambia, "Get in." Nikamfungia mlango. Pup. Yule mmoja sana anaona mimi namfungia mwenzie mlango, yeye akawa alikuwa kasimama mwisho wa bodi nyuma.
Mm.
Naye ndo akaja akaingia kwenye mlango akafungua, akafunga, akafunga. Nikamwambia, "Han, go man." Sikia piga start, pium. Wao wakaenda zao.
Mm.
Mansuri natoka pale narudi kwa Mansuri ananiambia, "Abdul, hawa wanataka hivi hivi. Hawa mbwa hawa. Hawa machotara wa kaburu hawa ni mbwa."
Mm.
Na kweli ukiwacheki hao makaladi wenyewe Babu Seif, wekundu.
Mm. Mm.
Yaani wekundu ile kinoma noma, yani kama kaburu walivyo. Yaani kama wale nguruwe wale wa kufuga wale.
Mm.
Wale nguruwe wa kizungu, unajua ile rangi yao?
Na kwa wekundu eh.
Mwekundu yani ile kinoma noma ndo walivyo yani. Wekundu.
Mm.
Anaambia ukiwa unaona ukiona kaladi kama hao. Yaani hao ujue ndo kaladi ambao wale washenzi.
Mm.
Abduli, Usiwaachie nafasi hawa.
Mm.
Hao ndo watu wa matukio. Yaani wanafanya tukio alafu wanakwenda makwao. Kwa huko makwao ma location wewe huwezi kujua wanakaa wapi. Huwezi kuwajua wanakaa wapi.
Huwezi kuwajua.
Na sasa hivi watakapokufanyia tukio hapa, au sio eh?
Mm. Mm. Mm.
Watakavyoondoka hawa, sisi hatutokuwa na mpango wa kuangalia plate number ya gari wala nini, sisi tutakuwa tunakuangalia wewe ulioumia.
Mm. Anakwambia.
Ndio maana Abduli kila siku nakwambia, yani ufungue macho yako.
Mm.
Nikamwambia shukrani man. Mansur anambia alhamdulillah bro. Anaingia zake ndani yule mwindi yule. Anatoa tumbaku zile za Kihindi, unajua zile tumbaku kama kuberi zile, inachanganywa na lile jani lile.
Kubeli. Mm.
Anakula hizo, unamkuta jicho jekundu.
Mm.
Katulia kwenye kitekeawe chake, aongei hata na mtu. Nikija mimi tu ujue ndo labda ataamka ataongea, tunachangamka.
Lakini mtu yeyote mwingine akija atamwambia chukua soda niletee hela.
Changamka.
Chukua unachokitaka niletee hela.
Hela.
Aongei na mtu we Babu Sefu.
Mm.
Basi hao wakaenda zao, mimi nikarudi zangu ile ile eneo nikawa nimekaa hapa.
Mm.
Nasema hii South Africa hii kweli nchi ya kitemi. Hii nchi ya kitemi, sio nchi ya kinyonge kama kwetu yani.
Kitemi. Mm.
Hii nchi ya wote, yani kila unayemuona mtemi, kila unayemuona anajua kuskiti, kila unayemuona anajua kuua.
Watemi.
Hii nchi gani bro? Manisefu nilifikiria yani du. Mpaka nakwambia mimi nilitaka yani mpaka mwisho wake nakwambia Manisefu niliamua nipande meli.
Mm.
Yani kwa vile ile South Africa vile nilivyokuwa naifikiria, naona yenyewe.
Imekuchosha ni matukio.
Yani naona mimi siku yote na mimi nitakuja kudondo. Sasa ndani ya akili inanijia bwana kwamba mimi na mimi yani itakavyotokea sitokubali.
Dondoka. Mm. Mm.
Yani nikikuangalia tu ukitoa bunduki ujue mimi na mimi nakuwasha.
Mm.
Ukitoa bunduki na mimi nakuwasha. Mwalimu Sefu. Yani nilikwenda mpaka nikawa hivyo.
Nafsi imebadilika.
Mwalimu Sefu. Kutokana na matukio unavyoona. Basi siku ile Mwalimu Sefu alipokuja Mr. Lee alikuja saa 10 sijui. Akaja akatoka zake huko akaja. Kamuuliza vipi ushafunga ofisi? Anambia Abdul, tusha close. Leo tumeuzia gesi watu watano tu ndo tunaanza kufanya biashara.
Kufungua. Mm.
Kaambia haina neno bwana. Ndio biashara inavyoanza. Si unakumbuka hapa tulipokuwa tunaanza kufanya biashara hapa? Anambia I remember Abdul, I remember. I know how the business, I start the business. Nikamwambia okay. Anambia let us go at home. Today I feel I'm got a flu.
Mm.
Anambia ana mafua.
Ah, mafua.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Kaingia ndani siku ile, nikaona pia kuvua vesi mimi sivu.
Sivui.
Yeah, nikampa funguo yake akatumbukiza kwenye holder, akafungua, akaingia ndani ile, akatoa kompyuta yake akafunga, akanikabidhi mimi mkononi, nikaingia nayo nyuma, akawasha gari akaondoka, tukaondoka mpaka home.
Mm.
Sasa Babu Sefu nafikiria haya maisha yatakuwa hivi kila siku.
Mm.
Yaani mimi niishi mtu wa matukio inakuwaje?
Matukio. Mm. Mm.
Halafu sasa nikikuta yale matukio Babu Sefu, ile hela ni sawa sawa, yani navaa tu vizuri Babu Sefu.
Mm.
Unanielewa?
Maunga kwa sana.
Lakini maunga kwa sana. Lakini ukinikuta Babu Sefu chini nimegonga All Star, Levi's, nimegonga Levi's juu, na naenda nao vile vile.
Kwa sana. Mm. Mm.
Unaona Babu Sefu bwana?
Mm.
Sasa kuna siku ya Babu Sefu ilikuwa Jumapili.
Mm.
Jumapili hiyo.
Mm.
Pale pale Golden Dish.
Mm.
Watoto wa kikaladi wako kama 8.
Mm.
Babu Sefu wako kama 8, wako kama 8.
Nane.
Wameniona nimevaa All Star chini mpya, au sio Babu Sefu eh?
Mm. Mm.
Alafu nimevaa Levi's 501, alafu nimevaa fulana All Star, nimevaa cap All Star nayo.
Mm. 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 Mm.
Maduka yetu yako kama pale Namsu yamefungwa tayari usiku. Alafu pale panauzwa pizza, panauzwa pana pizza time, sijui kuna pizza nini au sio?
Baga nini?
Alafu kienda kwa hivi ndo unapata hiyo take away inajiita Golden Dish.